Kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni kwa uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simon mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, haya ni maneno mazuri ambayo yanaleta matumaini katika maisha ya mwanadamu anayeishi hapa duniani. Tunaona kwamba kwanza habari zinaanza katika Matendo 8 mstari wa kwanza kwamba kanisa la Bwana lazima lipitie katika majaribu, na katika kupitia majaribu hayo ndiyo tunaona kwamba kumbe Mungu anaweza kufanya mengi katika majaribu hayo, kwamba hawa watu walifanya fujo za kutaka kuangamiza na kuharibu imani ile ya Kristo ndani ya watu, lakini tunaona kwamba Mungu aliweza kulisimamisha kanisa kwa njia ya ajabu sana. Kanisa la Yerusalemu lilikuwa limekuwa, watu wengi wameokoka kama mtakaposoma au mlivyokwisha soma katika Matendo 2. Kanisa la Yerusalemu na wale waliohubiri kuanzia Petro na wengine, watu walikuwa wameokoka wengi kuanzia 3,000 kwa ujumbe mmoja na kwenda 5,000 na kukua zaidi katika namba za wengi ambao walisikia ujumbe na kuokoka. Lakini tunaona kwamba kadri kanisa lilivyokuwa na kuendelea, ndivyo pia majaribu yaliweza kujitokeza. Hata wakina Petro wakatiwa ndani, wakafungwa gerezani, malaika akaja akamfungua. Tunaona jinsi ambavyo Stefano aliweza kupigwa na Wayahudi kwa mawe, lakini pamoja na hayo bado kanisa la Bwana likasimama, bado kazi ya Mungu ikaendelea, bado adui akashindwa. Tunaona kwamba katika majaribu yaliyojitokeza wakati huu katika kitabu hiki cha Matendo 8 tunaona kwamba makusudi ya Mungu yalikuwa injili iende duniani kote na sio tu Yerusalemu na sehemu nyingine. Kwa hiyo majaribu yale yaliweza kuwafanya mitume au washirika wote wengi wakatawanyika, sio kwa kushindwa, lakini kwenda katika sehemu mbalimbali kama Roho alivyowajalia na kupeleka injili katika sehemu nyingine. Na tunaona kwamba Biblia inasema katika mstari ule wa 4 kwamba wakatawanyika huko na huko, wakaenda huko na huko. Lakini kwa vile mambo yote hayawezi kuandikwa hapa, habari inatolewa ya Filipo kati ya wale waliotawanyika, kwamba wale waliotawanyika pamoja na Filipo ambaye naye alitawanyika, lakini Biblia inasema kwamba yeye akaenda kwenye mji wa Wasamaria, mji mkubwa wenye watu wengi. Lakini katika mji ule tunasoma kwamba walikuwepo watu waovu, na mmojawapo alikuwa ni mchawi ambaye aliitwa Simon. Huyu Simon ambaye alikuwa mchawi aliweza kuwafanya watu wamwamini yeye na sio kumwamini Mungu. Lakini Filipo alipofika akathibitisha kwamba mchawi ni mtu mwovu muongo, ni mtu mwovu muongo. Na kwa sababu hiyo, sikilizeni Injili ambayo ni muweza zaidi ya mchawi, zaidi ya uchawi. Kwa hiyo Mbinguni, basi imeisha. Lakini leo tunaona hata wahubiri wanapeleka Wakristo kwenye milango eti wakafukue uchawi. Hey, tulienda kabisa ukafukuliwa uchawi kwenye mlango wake. Waje tu wakafungue kwangu, hamna shida, wala mimi sisikilizi. Waje wakaloge tu, hata kwangu sina shida. Wanapoteza muda, kwa sababu Filipo injili yake iliweza kuwashinda wachawi. Sasa injili ya leo kwa nini iyeyuke? Kwa nini ishindwe? Kwa nini leo tuogope wachawi? Hatuwezi kuogopa wachawi. Leo tunaamini injili hii ni ya miujiza ya kuokoa, na pia vipofu wanaona, viwete wanatembea, mabubu wanasikia, amini wananena, viziwi wanasikia, na mapepo yanatoka. Hiyo ndio injili ambayo tunaamini sisi, ambayo haiwezi kuguswa na mchawi. Injili hiyo ni injili ambayo mchawi hawezi kuigusa. Hey, alishangaa kuona Filipo mchawi yule. Leo tunaogopa mchawi, si ndiye mchawi atuogope sisi? Si mchawi ndiye wa kutuogopa sisi? Sisi ndio wa kuogopa wachawi tena? Yule mchawi akaogopa Filipo, akatetemeka, akaamini injili ya Filipo ya miujiza ambayo inainua viwete na vipofu wanaona, watu wanatembea, mabubu wananena, viziwi wanasikia. Hiyo ndio injili ya leo, ndio injili ambayo tunahubiri. Ndugu zangu, Sakila leo nasema twende Nigeria tukatafute nini? Miujiza inatendeka hapa hapa Sakila, miujiza inatendeka. Wewe unapaswa uamini tu. Biblia inasema amini tu, inawezekana. Siku moja Noa alikuja, Noa yuko hapa. Noa alikuja hapa, watoto wake wanamleta, baba yetu anaumwa, tumpeleke hospitali. Kamleta pale pale, tunaketi tunakunywa kahawa, alafu nikawaambia watoto, maana niliona wameshangaa, wametaharuki, nikamwambia rudini nyumbani. Nikamwambia Noa, ingia hapo lala, hatuendi popote, sisi tunaingia kanisani, wewe lala hapo. Akaingia akalala. Tulipokuja hapa tukamwombea, tulipotoka ibada tukakuta ameketi pale anangoja na yeye tuje tunywe kahawa. Sasa kama hiyo sio miujiza ni nini? Mtakwenda Nigeria kutafuta nini? Jamani, mna zile biti za ngoma au chochote kitu kama hicho. Leta biti moja. Nikaona kwenye mtandao mhubiri anasema sasa ni saa ya kiboko. Saa ya kiboko. Haya, Kristo anakuja. Shwa, shwa. Kenda. Haya, mwingine, mwingine anakuja. Analala. Shwa, shwa, kenda. Haya, mwingine, mwingine, shwa, shwa. Jamani, vichaa. Huku Na sasa jamani, sijui tutaenda tufike wapi, lakini injili ni uweza wa Mungu. Si wa kiboko, sio wa kunywa mafuta. Watu wananyeshwa mafuta, anaambia kunywa wewe, pepo unazo wewe, kunywa mafuta. Mungu na miungu na manabii wa uongo tukaweze kuwajua na tukaweze kusimama kwa imani ya kweli ambayo hiyo itatufikisha mbinguni. Pigie Bwana makofi. Usije ukaenda ukachapwa viboko kule na mbinguni uende. Sasa ukiamini hayo mambo utakuwa unateseka kama wale ambao Elia aliwauliza, jamani, hebu thibitisheni Mungu wenu, wakashindwa na wakajichanja chanja. Sasa sisi hatuko miongoni mwa hao wanaojitesa au wanaoteswa ili wapate kumjua Mungu. Mungu si wa kutesa watu. Mungu ni Mungu wa miujiza kuokoa watu. Mungu ni wa miujiza kuokoa watu. Na Filipo alipoleta injili ile, ndugu zangu, katika mji wa Samaria, watu walipata furaha, Biblia inasema wakasikia majibu ya maisha yao, na wengi wakapona, wengi wakamtukuza Mungu kwa matendo ya Mungu ya ajabu. Leo hatuoni mahali Filipo aliwapaka watu mafuta, hatuoni mahali Filipo aliuza maji ili watu wapokee muujiza. Alitumia neno hili hili la Mungu ambalo leo tunapaswa tulitumie hilo hilo, na Mungu afanye kazi na sisi. Maana wewe kama Mungu amekuita, atafanya kazi na neno lake. Miujiza mingi imetendeka hapa, miujiza mingi. Watu wamekuja hapa chuoni wakitembea na magongo, wametupa magongo huko, wakapona hapa hapa chuoni. Leo Mungu anaweza akakuponya ugonjwa wako wa aina yoyote. Huna haja ya kupakia nauli uende nchi nyingine ukatafute Mungu. Mungu yuko hapa hapa. Leo Mungu anaweza kufanya jambo katika maisha yako bila kusumbuka, bila kuharibu mali ukimtafuta, lakini yeye ataharibu kazi ya shetani ndani yako, alafu utamtukuza yeye kwa sababu uweza wake ni zaidi ya nguvu zote za dunia na nguvu za wanadamu. Leo tunaweza kumwamini Mungu huyu na yeye akafanya kazi katika maisha yetu, ndugu zangu. Na pamoja na hayo, pamoja na majaribu ambayo kanisa lilipata, tunaona kwamba Mungu alitukuzwa mno kwa wale waliotawanyika na wakahubiri injili ambayo ilionyesha matendo ya Mungu. Hata yale mateso ambayo yalitokea Yerusalemu, watu wakasahau waliposikia ushuhuda wa Samaria kwamba Samaria wameokoka, Samaria wameponywa, miujiza imetendeka, wakasahau yale majaribu ya kukamatwa na Sauli, lakini watu wakamtukuza Mungu. Leo ndugu zangu, unaweza ukapokea muujiza wako na wewe ukamtukuza Mungu Jumapili ya leo kwamba Mungu anaweza kufanya jambo katika maisha yako. Wala usiogope, wala usitishwe, lakini amini neno hili kwamba Yesu amekuja kwa ajili yako, na wala hakuja ili uteseke, amekuja ili akuondoe mateso na wewe uweze kufurahi na kufurahia maisha. Usiteswe na wanadamu, usiteswe na shetani, usiteswe na majaribu ya mawazo, lakini leo amini neno la Mungu ambalo hilo litakutunza. Usiyumbishwe na manabii wa uongo wanaokutabiria tabiria mambo ya ujinga, lakini wewe amini kwamba jamani, neno la Mungu limesema nitakuwa mzima, basi na mimi nitakuwa mzima kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Hebu simama, simama tuweze kumpa Bwana utukufu. Simama kwa miguu yako mwenyewe, sema amen. Haleluya. Hebu njooni hapa madhabahuni, nitawaambia tufanye kitu kimoja tu basi.
Amen. Haleluya. Sema amen. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, wana wa Israeli waliambiwa wazunguke Yeriko. Mara ngapi? Mara saba, wakifurahia, wakimshangilia Mungu. Hilo kubwa tu. Zunguka ukuta na ukimshangilia Mungu. Amen. Zunguka ukuta na ukimshangilia Mungu. Leo ndugu zangu wapendwa, napenda nikwambie kama unaamini Mungu wetu yupo. Leo tutafanya kitu kimoja kirahisi sana. Kirahisi kabisa. Rahisi kuliko kitu kingine chochote. Wewe kama unahitaji lolote, hebu nyoosha kidole. Kama unahitaji lolote, nyoosha kidole leo. Na kama unalo basi vizuri, rudisha mikono yako nikwambie. Sasa kile tunachokwenda kufanya leo ni kumshangilia Bwana mara tatu. Tutapiga makofi yetu kwa nguvu sana, tutatulia. Na halafu tutapiga makofi tena kwa Bwana mara ya pili, tutatulia. Na pia mara ya tatu, mara ya mwisho tutamshangilia tena Bwana, tutaacha. Mimi nitakwambia litakaloendelea. Kwa hiyo hebu tuanze kwa kumshangilia Bwana mara ya kwanza. Hiyo ni moja. Lakini hebu tumshangilie tena kwa mara ya pili. Hiyo ni mbili. Twende ya tatu.